Melissa Wanjiru.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, kwingineko kwa taarifa ya kuiana na hiyo ni kwamba kijana mmoja kutoka Transmara anahofia kutojiunga na kidato cha kwanza hata baada ya kurudia darasa la 8 kwa mara ya tatu na kupata alama 337. Sababu ni kukosa karo. Mwanahabari wetu Martin Kosgey alimtembelea na kutuandalia taarifa hii.
Hapa tunampata Ernest, kijana wa miaka 14 hivi, akiendelea na shughuli zake za kawaida katika kijiji cha Morgan, maeneo ya Transmara, akiwa mmoja wa wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCPE na kupata alama nzuri, ila sio mara yake ya kwanza.
Nilifanya mtihani wa KCPE mwaka wa 2015 nikapata 331. Kwa kuwa sikuwa na pesa, nikarudia nikapata alama 376. Kwa kuwa sikupata tena pesa, nikarudia mwaka wa 2017 nikapata 391.
Maisha yalianza kuwa magumu kwake baada ya kukamilisha masomo yake ya msingi.
Unasaidia huyu kwa hapa manyumbani, lakini hakuna kitu kabisa, hakuna kitu. Huyu mtoto nataka shule, lakini hakuna kitu kabisa.
Kama njia ya kujitafutia maishani, Ernest amekuwa akipanda mbegu za miti na kuziuza, huku nyingine akizitumia kurembesha makazi yake.
Na miti yenye inabaki ninauza, alafu napata sabuni ya kununulia sabuni na hiyo vitu vingine.
Tayari Ernest anatarajiwa kujiunga na shule ya upili ya Tenwek, kaunti ya Bomet, na huenda akakosa nafasi hiyo.
Na tulisikia huyo shule ni shule mzuri sana, na kutamani huyo kijana aende asome huko Tenwek. Tunaomba usaidizi yoyote kusaidia huyu kijana kupata pesa za shule.
Huwa familia anategemea yeye. Hasa kama vile saa hii huwa anategemea kupanda miti ndio auze kununua vyakula. Kama saa hii upande kwetu tuko na njaa mingi sana, na wazazi wao wamestruggle, lakini wazazi hawana kitu. Ni familia ambao kwa ukweli ni Mungu tu anajua.
Wakazi wengi wa Transmara wanategemea mifugo na kilimo, hali ambayo kwa sasa imedorora kutokana na hali ya kiangazi ambayo imewalazimu wengi kutoendeleza masomo yao. Nikiripoti.